Moyoni nami sitomtoa mwangu rohoni, nafsi zetu zimeota bustani, mapenzi mazito yamemea ndani, yananipa kula nishibe.
Mimi kwa jina naitwa Omar Teggo, ni mkurugenzi wa Coast Modern Taarab. Nadhani wengi wenu mnanifahamu, lakini tungekuja kwenye madhumuni ya kuweza kuwaita katika press hii. Najua kabisa mimi siwezi kufika mjini bila nyinyi na jambo langu haliwezi kufika bila nyinyi, ndio maana nikaona umuhimu wenu kuweza kuja kulizungumzia jambo langu, uwepo wenu ni muhimu sana. Kikubwa zaidi, kila mwaka unapokuwa umefika huwa nafanyaga show kubwa ya birthday party, lakini ikiambatana na makusudio mengineyo ya bendi, kwa sababu ni utaratibu ambao nimejipangia. Sasa kwa bahati nzuri mwaka jana tulifanya ilikuwa nzuri sana, na mwaka huu mategemeo yetu yatakuwa ni mazuri sana zaidi ya mwaka jana, kwa sababu tumeandaa vitu vingi. Tarehe 14 mwezi huu wa pili tunapozungumza leo ni tarehe 2. Tarehe 14 siku ya Jumanne itakuwa ni siku ambayo itakayokuwa ni birthday party yangu, na pahala ambapo nilipopaandaa ni Club Scorpio, ndio sehemu ambayo huwa nafanya sana mabiashara yangu pale, sababu pale mimi ratiba yangu ya kila siku ya Jumapili iko pale. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nikiachaga Jumapili, ikisha kwa siku ya birthday yangu, basi huwaga nafanyaga siku ya Jumanne. Na kwa bahati nzuri mwaka huu nimeangukia siku hiyo ya wapendanao, imekuwa heri kabisa. Kwa hiyo kikubwa zaidi nilichowaitia hapa ndio hiko, lakini nitatoa baadhi ya watu ambao watakaoweza kusindikiza show yangu ya siku hiyo, kwa sababu kama nilivyozungumza kutakuwa na vitu vingi. Kwanza kabisa mwaka huu utofauti kidogo na mwaka jana. Utofauti wa mwaka jana mwaka huu, nitatambulisha video zangu mbili mpya kwa mara ya kwanza watu wataziona. Na hicho ni kitu kikubwa sana, na sio kufanya tu birthday tu, lazima iendane na kitu ambacho kitakachokuwa na faida kwa mafansi wangu na kadhalika. Kwa hiyo siku hiyo nitazitambulisha nyimbo mbili mpya zangu za video, so audio ni bado hajanisahau na mmebaki la haula. Lakini pia kwa kutumia fursa hiyo, na mdogo wangu kafanya nyimbo nyingine kupitia bendi, nayo pia tutaitambulisha video yake na upepo nayo kwa mara ya kwanza watu wataiona kupitia siku hiyo. Sasa basi, katika show yetu hiyo tuna watu wengi ambao wamehitaji kuweza kujoin na sisi, lakini leo hapa nitataja wachache tu. Wengine nadhani kupitia sehemu mbalimbali ya akaunti zetu, matangazo kwenye magrupu na kadhalika, wataona nani na nani wengine watakaweza kuwepo, kwa sababu wako wengi. Lakini safari hii nimewaleta bendi kabisa, sikutaka kuchukua msanii mmoja mmoja peke yake. Watu wanataka kupata taarabu na taarabu, watu wamemisi sana East African Melody. East African Melody kwa sehemu ambayo ninayofanya show walikuwa wamewamisi sana, na hata hayo yalikuwa ni maoni ya washabiki, wanasema basi Omari, kwa safari hii tuletee East African Melody. Kwa hiyo bendi ambayo itakayoweza kutumbuiza katika usiku huo wa birthday party yangu ikiambatana na utambulisho wa video tatu za Coast Modern Taarab, na upepo naye ambaye ameimba Usufu, bado hajanisahau, nimeimba mimi mwenyewe, na mmebaki la haula ambayo pia nimeimba mimi mwenyewe, tutaweza kuziona kwa mara ya kwanza kupitia kwenye show hiyo. Kwa hiyo East African Melody watasindikiza na watakuwepo full wote, kina Bimwana, kina Abdullah, kina nani, wote watakuwepo, kina Mwanaidi, kina Hashim Said, wote, yani ile East African Melody yenyewe kabisa, watu watapata live kabisa. Lakini pia atakuwepo naye Hanifa Jike la Chui, dadangu, ameniambia Omar nitasupport siku hiyo. Lakini pia kama haitoshi, Mosi Suleiman, kipindi kirefu Mosi hajaonekana, watu wanamhitaji sana kumuona pia. Lakini pia tutakuwepo na Tabu Tingita, naye ameniambia atakuwepo. Lakini mfalme wa Singeli Msaga Sumu naye ameniambia nitasupport kwa sababu ni kawaida yake kunisupport kwenye mambo yangu mbalimbali. Kwa hiyo Kwa zaidi nawakaribisha sana siku ya tarehe 14 mwezi huu wa pili katika ukumbi wa Baba Askofu wa Omar Ramadhani Charambe cha watu wengi, na ndio maana unakuta yani sasa hivi yani ni kilio kwa kusema kweli, tunaumia, lakini hakuna jinsi kwa sababu wenye wao ndo wameshaamua, kwa sababu wenye hizo media ndo wanaangalia. Lakini kwa kusema kweli, ukisikiliza vipindi vingi vya taarabu, si vyote, unakuta maongezi yanakuwa mengi kuliko burudani. Sasa sijui, labda sijui huu mfumo wa kulipa kila nyimbo zinazokuwa zinafanyika kwenye hizo media, kwa wanaona bora wazungumze sana, wakiona tukiweka sana muziki labda tutakuwa tunawalipa, kwa sababu labda ni sijui ndio hivyo, lakini kwa kusema kweli inatushusha kwa kusema kweli, wanashindwa kutupa haki yetu ya msingi. Au unaweza kukuta kipindi cha taarabu lakini ukakuta kunapigwa singeli, sijui kunapigwa nini, wanasababisha, lakini tunasema sisi tupo na tutaendelea kuwepo, kwa sababu hii ni muziki ya live na itaendelea kufanya vizuri. Inawezekana ukawa unatufanya sisi tukawa adimu huko, lakini watu wakawa wanatafuta tunafanya wapi, kwa sababu kila kitu ukifanya kina hasara zake na faida zake. Kwa hiyo maendeleo yoyote basi lazima yawe na changamoto, watu yawaguse watu ambao watakuwa wasidika, lakini wengine lakini najua moja kwa moja wanatutengenezea pia kwa upande mwingine watu kutuwekea hamu, wasema bana, mimi namtaka Tego nikamsikiliza anapiga wapi, afuatilie ratiba aje. Lakini kwa kusema kweli hawatufanyii haki sasa hivi. Vipindi vingi wanaongea sana, vipindi vingi wanapiga nyimbo tofauti na baadhi ya taarabu, lakini ukiwauliza wanakuambia kwamba soko ndo linataka hivyo kwa wanavyotaka wao, lakini sidhani, kwa sababu sisi tunapiga kwenye live concert zetu wanakuja wale watu wa
Wallahi nimezidiwa utamu mi utamu ye, penzi lishakolea. Nawakaribisha mimi.